Nawasalimu nyote, hamjambo. Majina ni Mheshimiwa Silas Tochim, MCA wa Tenges Ward. Tuko kwa boma ya Mheshimiwa Sudi hapa Uasin Gishu, Kapseret. Kwa ukarimu wake tumekuja hapa. Mimi kama mwakilishi kutoka Tenges Ward Baringo, mimi nilikuwa rafiki na mgeni, kwa sababu wageni wa leo ilikuwa ni Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi counties. Na hapa tumekuwa na waheshimiwa zaidi ya 150 wakiwa na speakers, deputy speakers na leadership ya our whole assemblies. Leo Baringo County hatukufaulu kuja hapa kwa sababu siku ya waheshimiwa wote itakuwa baadaye. Hata hivyo, leo ningependa kuzungumzia mambo mawili. Moja, kuhusu Senator Gideon Moi, ambaye asubuhi nilipotoka Kabarnet, nilikuwa tunamngojea kwa hamu sana. Alikuwa akuje azindue wing ya hospitali ya maternity Kabarnet County Referral Hospital, na pia aende huko Barwessa maternity wing, na pia borehole ilikuwa imechimbwa huko, na aende Marigat. Na tumekuwa tukisema kila siku kwamba Senator Gideon haonekani, Senator Gideon huko Senate haongei, amenyamaza. Anaonekana tu wakati ya kupiga kura ya yes na no. And tulikuwa tumefurahia kwamba amekuja nyumbani. Vile tulikuwa tumemiss yeye, we were happy, watu walikuwa wanamngojea. Lakini kwa sababu fulani akakatisha kuja kwake Kabarnet. What happened? Kitu gani tena ya maana ilitokezea senator hakukuja? We had been appealing for him to come, lakini hajakuja. Kwa hivyo imekuwa sasa ni, na mimi namwambia hivi, watu ya Baringo wanakutegemea on legislation in Senate and again on representing them huko na pia kufanya lobby. Asante sana kwa sababu ulisema wewe ndio ulifanya lobby kwa Safaricom Foundation na wameleta hiyo usaidizi and we are happy, lakini mbona hujaonekana? Uliogopa ground? Sisi tulikuwa, watu walikuwa wanangojea senator kukaribisha, lakini hajaonekana. Jambo lingine ningependa kusema, watu wa Baringo wanategemea senator. Sisi tumezoea mzee ambaye amelala na tuna, we sleep, rest in peace mzee. Yeye alikuwa anachunga watu yake. Alikuwa anakuja ground kutembelea watu. Mwingine akasema KANU ilizikwa na mzee. Vile mzee alienda, KANU imeenda. Angalia watu ambao walishikilia serikali ya Nyayo. Mzee Gideon, senator, angewasaidia na kuwasupport. Tumeona juzi all of the wale supporters ya mzee wamewa na shida ya vitu yao kuuzwa. You know, mambo ya auctioneers. Tuko na Hosea Kiplagat. Mali yake kwa sababu ya loan anatatisika, anaumia. Angalia tena huyu John Cheruiyot, alikuwa MP hapa Nandi. Amefungwa kwa sababu ya deni ya KANU, ile mambo ya uchaguzi ya kitambo. Sasa yeye ameingizwa ndani. Tumeona pia Bishop Silas Yego. All of them were very key people katika serikali ile ya Moi. Kwa hivyo Gideon kama angekuwa serious leader, angekuwa ameteremka kuwasaidia. Angalia Hosea, alikuwa ni mtu ya mkono ya mzee tangu achukue kiti mpaka mzee ame retire na amepumzika. Sasa yeye ana shida, mali yake inataka kuuzwa, lakini Gideon hajakuja kuwasaidia. Angalia Bishop. Bishop mwenyewe ambaye alikuwa anamwombea retired huyu mzee ambaye amepumzika, hayati Mzee Moi, alikuwa anamwombea, alikuwa anamsaidia in counseling, yeye alisaidia kanisa. Sasa shida yake mali inataka kuuzwa. We all know mambo ya corona, COVID imeleta shida. People are suffering, hakuna pesa. Na huyu bishop hata ndiye alisimamia mazishi ya mzee during burial yake. Gideon is not caring. Hajakuja. We don't know what's happening. Wewe shughulikia watu yako. Kama huwezi kusaidia hata watu wa karibu ambao walishikilia serikali ya mzee, mbona usiwasaidie hawa? Hata yule Bishop Birech retired, ambaye kijana yake ni John Cheruiyot alifungwa. Ni aibu sana.
Mheshimiwa Gideon kwa sababu wasaidia hawa. Kwa hivyo ningependa kusema hivi, tunapenda senator na tunashukuru na tunapenda yeye akuje na alete maendeleo. Asante sana. Come down, Senator Gideon, and we will support you. Thank you very much. Oh, no. Oh.